Bwana, aliye mbele yetu ni shabiki, mwanachama, mkereketwa, mpenzi na mwafidhina wa klabu ya Simba, mwite Kisugu Mikoi. Yeye amekuwa sehemu ya watu waliofanya kuanikiza msiba makifo cha Makirikiri Jwaneng Galaxy 6-0. Wale walifunga 4, Simba akafunga 6, akachukua milioni 30 za mama. Ongera Simba kwa ushindi, ongera kwenda robo finali ya 5 kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Kisugu Mikoi, nini kilikuwa cha tofauti leo kiasi ambacho mmemburugiza mwenzenu goli nyingi hapa?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, naamini tumemaliza mechi salama. Tumemaliza kwa ushindi mnono kwa maana ya goli 6-0 na tumetengeneza njia, hivi sasa tuko robo finali klabu bingwa barani Afrika. Nilikuwa naongea sana na waandishi, nimewaambia dhamira ya Simba na nia ya Simba kuiona Simba anakwenda katika maisha yake ya kawaida yaliyozoea klabu bingwa barani Afrika. Lakini leo niwaambie kupitia waandishi wa habari, licha ya Simba kuingia robo finali klabu bingwa barani Afrika, tumekwenda kutengeneza historia nyingine katika bara la Afrika. Leo historia hii, Simba ni klabu ya 5 katika mashindano ya shirikisho barani Afrika kuingia robo finali mfululizo, ukiachia Al Ahly, TP Mazembe, Mamelodi, Experience ya Tunisia, unakuja kuizungumzia Simba Sports. Kwa lazima tuseme kongole kwa wachezaji wa Simba, kongole kwa mashabiki wa Simba, kongole kwa viongozi wa Simba. Slogan ya nguvu moja imekwenda kutenda. Tumekwenda kupeleka salamu kwamba sisi ndio wakubwa, tunajua kucheza michezo ya kikubwa.
Nyinyi ndio wakubwa.
Tunajua kucheza michezo ya kikubwa. Wataalamu wa kuweka mabango tunawaambia waende wakaweka mabango kwamba mwenye shughuli yake ameshamaliza. Amemfunga Jwaneng Galaxy goli 6. Mwaka jana tulitengeneza history ya kumfunga Horoya goli 7. Kuna watu wakajipendekeza goli 4 wakaziona nyingi, mnyama anakwenda kumpiga mtu goli 6 na anakwenda robo finali klabu bingwa barani Afrika. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuiona Simba na kucheza finali klabu bingwa barani Afrika. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, tutakwenda finali ya klabu bingwa Afrika chini ya Mwalimu Benchika.
Bwana, hii ya kwamba mmepiga bomu mochwari sio kweli eh?
Wache waseme, wataendelea kusema. Hakuna timu ndogo ambayo inaweza kufikia katika group stage. Kuna baadhi ya watu wamesurvive zaidi ya miaka 25. Kuna watu wamesurvive zaidi ya miaka toka walivyozaliwa, ndio kwanza wamepata mwaka huu. Jwaneng Galaxy ni maisha yake ya kawaida kucheza robo finali, kucheza group stage. Kama wao wanasema vibonde, iko siku tutafanyaje? Tutakutana.
Nyinyi ni people.
Yes, si hatuna wasiwasi, ni wakubwa isike. Leo sio Simba tu, taifa limefurahi. Na hii kwa sababu ya sita, kwa sababu tuna huzuni ya kuondokewa na moja mwanachama wetu, mzee wetu na rais wa awamu ya pili wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mzee Mwinyi. Lakini laiti ingekosa msiba, namna ambavyo Simba tulivyodhamiria, tulitakiwa tutengeneze historia kubwa kwenye bara la Afrika ambayo haijawahi kufanywa timu nyingine yoyote. Jwaneng Galaxy wamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na washukuru sana wamekuja katika kipindi ambacho wamekuta Simba Sports iko kwenye nini? Iko msiba. Hii ndio Simba.
Clatous Chota Chama, kama alikuwa anasikia hivi maneno ya watu kwenye mitandao ya kijamii wakimlinganisha linganisha na Pacome, leo ameamua kufungua kitabu chake cha uwezo wake. Anafanya wonders, anapiga assist, anafunga goli sukari guru. Nataka sasa ujibu, wanasema mlikuwa hamtaki kujibu hili swali. Sasa Kisugu tuambie, tufunge huu mjadala au tuuache?
Niliwahi kusema ni mchezaji pekee anakupa vitu vitatu. Na naamini Lokoma ndio ni watu nilizungumza nao na nilisema anafurahisha, anaburudisha na anakera.
Leo kimetokea nini hapa?
Leo amewafurahisha watu wa Simba, akawaburudisha watu wa mpira, akawakera watu wa utoporo.
Yaani Yanga wameumia.
Amewafurahisha wana Simba, amewaburudisha watu wa mpira, watu wa Jangwani wamekerwa.
Wanakerwa na nini wakati wao na Pacome kule?
Clatous Chota Chama kumfananisha na mchezaji mwingine hawa wanaozungumza ni mbingu na ardhi, ni kumkosea. Na ndio maana leo wale vishata mtaa alikuwa anapeleka salamu. Huyu ndio Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka. Nilimhubiri kabla ya mechi na nitaendelea kumhubiri. Ni mchezaji pekee unapofika katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika anaonyesha na uwezo wake tofauti na wachezaji wengine. Na ndio maana nilivyosema kama awali, anafurahisha, anaburudisha na anakera. Muulize mtu yote wa Dar es Salaam Young Africans leo alichokifanya Chama kama kafurahi. Lakini waulize watu wa mpira leo Walipata burudani kutoka kwa Chama au kupata burudani? Alafu nenda waulize washabiki wa Simba, wamefurahi kutoka kwa Chama hawajafurahi? Huyo ndo Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
Huyo sasa.
Habari zake nendeni mkaulize Nkana Red Devils ya Zambia. Habari zake nendeni mkamuulize AS Vita. Lakini mwisho wa siku yote sikutaka kuzungumza. Nenda kawaulize Watanzania, mimi nilikuwa shahidi kule wapi? Ivory Coast.
Ushahidi wako ulikuwa upi huo?
Yeye ndo ametuliza.
Usitoe kisu.
Yeye ndo ametuliza.
Yeye alifunga goli.
Amepiga kona, ameasisti. Yeye. Isike.
Rebecca.
Taarifa nilizopata sasa hivi kutoka CAF, ushahidi upo. Wanasema Tanzania tunapeleka timu 4 kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika mwakani. 2 shirikisho, 2 klabu bingwa. Sasa jiulize kwa nini CAF wanatangaza leo wasitangaze juzi? Kuna kishata mtaa alitangulia.
Walisubiri mkubwa aje kwanza.
Mdengereko Mzalamo anatanguliza mama, anatanguliza watoto, afu mwenyewe anakuja wapi?
Nyuma. Kwa hiyo ndio kuniambia leo ndo baba ndo anakwenda hivyo.
Baba leo katulia, anatanguliza wanawe, wako mbele, maisha yanakwenda.
Na mwanae ni huyu Yanga au mkewe ni huyu Yanga?
Yoyote leo ukizungumza sawa, akiwa mwana sawa, akiwa mama watoto sawa, lakini ndio Simba Sports. Na nawaambia wana Simba, tuendelee kushikamana, tuendelee kuunga mkono wachezaji wetu, waendelee kupambana, na inshallah mwaka huu Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Waambie wana Simba. Say what?
Simba anakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Tuna mwalimu bora kwenye bara la Afrika. Tuna mwalimu Benchika watatu kwa ubora katika bara la Afrika. Isike soma siara. Afrika Mashariki na ya Kati, timu yenye benchi bora ni Simba Sports.
Kisugu. Na hapo najaribu kulodi mzigo kichwani. Mnataka mwende finali, maana yake nusu finali mkipewa mtu, robo finali mkipewa mtoto mnaruka naye. Sababu robo finali unajua nyinyi ni wa pili, mtapewa mtu wa kwanza unajua. Na mnajua mtu wa kwanza ni nani? Nyinyi hampewi ASEC Mimosas tu. Kuna National Rally pale, kuna sijui TP Mazembe pale, sijui kuna Petro de Atlético ya Angola. Mnamtaka nani hapa?
Kwanza hatua hii hatuwezi kuchagua yoyote atakayekuja, sisi tunaruka naye. Sisi kwa mara ya 5 Afrika nzima zinabaki timu 8, si tumo. Si naeleweka vizuri?
Unaeleweka vizuri.
Miaka 5 mfululizo kwenye timu zote barani Afrika zinabakia timu 8, sisi tumo. Hii ni mara 5 mfululizo Isike. Nimesema hapo awali ni timu ambayo tunaongeza rekodi, ni timu ya 5 katika bara la Afrika kutengeneza rekodi hii. Ya kwanza unazungumzia Al Ahly, ya pili unazungumzia klabu Experience ya Tunisia, ya tatu unakwenda kuzungumzia TP Mazembe, ya nne unakwenda kuzungumzia Mamelodi, ya tano Simba Sports. Ndio timu pekee katika mashindano yanayowakilishwa shirikisho bara la Afrika mara ya 5 mfululizo kwenda robo finali. Alafu kuna mtu katoka toka 1935 kateleza na ganda la ndizi anapiga
Mara tano. Wanafanyaje? Hapana bwana, hiyo.
haki ya Mungu.
Hivyo unafanya hivyo? Ah, Kisugu. No moja. Bwana, nyinyi bila bleach naambiwa bwana, bila bleach mmeondoka, mmepita njia yenu mlizoea.
Sisi ni kawaida yetu na haya ndio maisha yetu. Kwetu washukuru sana wachezaji wetu, kikweli wamepambana jasho na damu. Niliwaambia kufanya awali interview na waandishi wa habari, naamini nanyi mlikuwa mashahidi ile mechi tuliocheza na TRA. Nipata bahati ya kukaa na captain msaidizi, aliniambia Kisugu, nenda kazungumze na wana Simba, nenda kawaite wana Simba waje katika uwanja Benjamin Mkapa, ndani ya dakika 90 watu wachie sisi. Leo wamekwenda kujibu. Wana Simba tumefurahi, wana Simba tumeenjoy, tumekwenda katika maisha yetu ya kawaida. Inshallah tutakwenda nusu finali na tutacheza finali.
Mgeni rasmi wa shughuli yao alikuwa na Inonga Baka. Shughuli imekwenda sawa sawa.
Ni mchezaji bora, ni mchezaji pekee kwenye ligi yetu, timu yake iliyofaulu kucheza nusu finali katika mashindano ya AFCON. Unapozungumzia Inonga Baka, mzungumzie kwa mambo makubwa sana, kwa sababu ni mchezaji pekee aliyefika nusu finali katika mashindano ya AFCON kupitia kwenye nchi yake ya nini? Ya Kongo. Ni beki bora. Kazi kubwa. Na niwakumbushe tu baadhi ya wachambuzi, sema nile Simba ana mechi ya 8. Ana mechi, ukichukua mechi ya ligi ukijumlisha hii tulivyotoka Mwanza Kigoma mpaka sasa hivi mechi ya ngapi? Ya 8. Amefunga zaidi ya goli 27.
Goli?
Zaidi ya goli 27.
Na wasemi.
Tumeruhusu goli moja. Jamani, kweli sio kweli?
Simba
Katutajieni kusema na Azam tu. Ni rekodi chache zinatengenezwa kwenye nchi, lakini kwa sababu ndugu zetu mnaishi hamtaki kusema. Kwa hiyo sisi lazima nizungumze, nichukue nafasi hii tuwapongeze sana wachezaji wa Simba. Tumefanya vizuri inshallah, na niwaambie wana Simba mechi imekwisha.
Sisi ndo kaida yetu, tusipitilize furaha kama wenzetu wengine. Bahati mbaya walionja kifo wakafa kwa sababu tu robo finali. Simba tuweze kufanya hayo mambo, twende tuungane, tushikamane, hii tunarudi kwenye ligi, tuhakikishe timu inafanya vizuri.
Asante sana.
Asante sana.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bambamba.